Hii nyimbo kwanza jamani.
Mbona kana wachoma choma nini?
Hii nini unaumia?
Yes.
Sasa kumbe lazima ulete kipele pwete kipanguita papuita kapa kapumpu kapwikisa kapumpu kapwikisa.
Wala. Okay, cha kwanza tuseme tu tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Tumetoka Dar es Salaam salama kuja kushuhudia timu yetu pendwa Dar es Salaam Young Africans. Kiukweli tumetoka kule salama, tumefika salama na mpira umechezwa. Maana Yanga sasa hivi unakuja uwanjani, unaangalia mpira, unapata matokeo na macho yanapata burudani. Unaangalia mpira, unapata matokeo na macho yanapata burudani.
Matokeo na macho anapata burudani.
Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba wanasongea na washukuru sana kwa upendo wao, kwa mahaba, maana ni mahaba mazito sana. Kweli Songea sikujua kama ina mashabiki wengi wa Yanga. Kwa hiyo mimi Yanga bwana ndio klabu pendwa ndani na nje ya nchi duniani nzima.
Hatari.
Mpira tumeangalia mchezo kweli umechezwa vizuri mwanzo, hata kipindi cha pili tulitamani kweli tushinde goli 7, 10 na ngapi, lakini Yanga huwa tunacheza kwa kuzingatia haki za kibinadamu.
Haki za kibinadamu.
Tunacheza kwa kuzingatia haki za kibinadamu.
Haki za kibinadamu.
Kwa hiyo akileta dharau ndio tutakuja tupige 10 7 ngapi. Kwa hiyo tumeshinda goli 2, si haba, aliyekula kala japo kaonja, lakini goli 2 wingi unaanzia 2. Kwa hiyo unaposema moja ni moja, lakini unaposema 2 ina maana ni mawili. Kwa hiyo mimi niseme tu kuna wale wanaokuwa na haraka haraka, mashabiki wenzetu wakuwa wanataka kwanza kumpangia pangia kocha. No, si wakati wake. Kipindi tunatafuta kocha wa kuweza kukaa na kikosi, ulikuwa umetulia tu. We kama kocha ulikuwa na CV zako, ungepeleka Jangwani, ungeleta CV zako, ungepewa kazi. Tumwache kocha afanye kazi yake, tupate burudani na matokeo.
Kwanza mi kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa jina langu naitwa Mark Yanga, mzee wa mtoto mdogo yake Minepi. Michezo anacheza KMC, Yanga washamaliza muda mrefu. Maana wao KMC wanaita chagua chagua. Matokeo yake utachagua chagua mchele kila siku kuchagua mchele. Matokeo yake utachagua chuya. Mara wao twende Arusha, mara wao sijui twende wapi, mara twende Mwanza, mara wao tuje huku. Sasa matokeo yake ndo haya wameyaona kipondo. Ila mimi kwanza nishukuru benchi la ufundi, vile vile nimshukuru kocha wangu Nabi kwa timu ambayo inahitaji mimi. Sababu Yanga inacheza kiprofessional. Ambaye timu hakuna timu aina yote duniani ambaye inaweza kumfikia Yanga. Sababu unaona mpira kabisa, mpira unatandaza mzuri. Mpira tunapiga soka zuri, soka lenye hamu mzuri. Kiasi kwamba kitu aina chochote unachokinywa kinywani kwako wewe kinapitiliza, kinajisikia raha. Hata unapokaa nyumbani, unapomuuguza mgonjwa, hata akiwa ameumwa mahututi, yuko Muhimbili, yuko sijui Ocean Road, sijui yuko wapi, sijui yuko wapi, lazima mgonjwa atapona. Akisikia tu Yanga inacheza uwanjani, mgonjwa hata kama kazidiwa.
Wacha. Kwani umesahau mimi siku ile na Geita Gold?
Nimekuona. Ukisikia mgonjwa yuko taabani anaumwa, yuko hai hai, lazima mgonjwa apone kutokana na matokeo ya Yanga ambayo tunawapata sisi na tulikuwa tunatarajia, na Mwenyezi Mungu kweli amesikia kilio chetu.
Hospitali.
Tumesajili wachezaji wazuri wenye hadhi mzuri, wachezaji wengine wametoka timu moja Isivita, timu yenye uelewano, timu ambayo inatupa matabaka yote, ambaye hata ukifika nyumbani kwako wewe ukikata na mkeo unafurahi kabisa, jamani Yanga hatari.